Na poa vipi?
Safi, pole sana ndugu yangu.
Na asante sana.
Yaani pole sana.
Asante sana.
Hivi Zeusi, tumekuona wewe ni mojawapo ya dansa huko kwenye crew ya Bad Nation.
Yeah.
Kwa baada ya kupatwa kwa janga kubwa ambalo ni ajali mlioipata nyinyi na wakina Chino, na wewe kusemekana umevunjika mguu, hali yako mpaka sasa inaendelea vipi?
Ah, saa hizi kidogo namshukuru Mungu kwa sababu mpaka naweza kutembea kukunja mguu ni jambo kubwa sana, jambo la kumshukuru sana Mungu.
Hivi chanzo cha ajali kilikuwa ni nini?
Ah, kwa kweli sijui kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimelala kwenye gari. Yaani gari zima tulikuwa tumelala. Umeona? Nakuja kushituka mimi mwenyewe niko chini, gari imepinduka. Ya hivyo.
Na baada ya kupata majeraha kama haya, kwa upande wa Chino ndo anayewasimamia mpaka sasa na mmeweza kufikia hapo. Ukiwa sawa unaweza kuendelea na dance.
Ya, naendelea na dance kwa sababu ndo kazi yangu na ndo ndoto, yaani ndo kitu ambacho kinanifanya mimi naingiza riziki kidogo hicho hicho. Ya, hivyo.
Kwa baada ya kupata tatizo kama hili, kwa upande wa uanga, jinsi ya kutengenezewa mazingira ya kuangaliwa kwenye vitu kama hivyo ilikuwa vipi?
Ulikuwa ni mzuri tu kwa sababu wakubwa zangu wote walisimamia kila kitu. Kianzia bosi wetu Mario, anko wangu Chino, wote walisimamia kila kitu mpaka tukapewa matibabu wote tuliopata ajali, tulioumia vibaya. Na mpaka wanapotuona saa hizi hata mwenyewe nakuja kwenye concept kama hii ni jambo kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Lakini baada ya kutokea kwa jambo hilo, kuna maneno baadhi yalikuwa yanasemwa hususan kwenye masuala mazima ya, yani kila mtu ana comment la kwake. Mara kwa nini itokee tu kwa mtu mmoja mumpoteze, mara hivi hivi. Wewe yale maneno baada ya kusikia hivyo, yani uliyachukulia vipi na alikuumiza kwa upande gani?
Yaliniumiza kiasi kikubwa sana kwa sababu siku zote huwezi ukampangia mtu nini cha kusema, unajua. Kwa hiyo yani watu tu hawajui mtu una feel vipi ndani kumpoteza ndugu yako kipenzi, alafu tu mtu anatoka huko anakuja kwenye page yako anaanza kucomment vitu kama hivyo, vinaumiza sana kwa sababu hata sometimes vilikuwa zinamfanya Chino naye akose nguvu, akate tamaa ya kufanya mziki tena kwa kuogopa kwamba kuna maadui ambao watu ambao vitatokea vitu vingine, unajua watu watasema tena hivi kwa sababu washasema mpaka Chino Freemason. Sasa Freemason ni vipi?
Kwa hiyo hadi mashabiki walifikia hatua kusema kuwa mpo Freemason.
Yeah, afu nashangaa kwa nini yani mtu anakuwa na vitu, yani unakuwa unatoa vitu kirahisi hivyo, unajua? Yani nakosa hata ule utu kidogo wa kufikiria kwamba hata nikiongea hili mtu atajisikiaje, unajua?
Maana comment zilikuwa ni nyingi, yani baada ya watu wanasema wai apotee tu yule mtu mmoja, wengine kutokana na Chino anaonekana alikuwa amekaa siti ya mbele kaumia tu kapata tatizo la kifua, wengine wamevunjika, alafu yule mmoja tu ndo apotee. Kwa hiyo kidogo hiyo ilikuwa yani wafansi wengi sana, watu wengi sana walicomment sana, yani ilikuwa kidogo ni changamoto kwao kutokuelewa hiyo imekaa vipi yani, unaona?
Hata sisi wenyewe kwetu ilikuwa ni changamoto kwa sababu hii ni mipango ya Mungu, hatujapanga sisi. Kwa hiyo kuondoka kwa Nabil sisi wenyewe inatuuma sana, sio kidogo sana, kwa sababu yule ni ndugu yetu na alikuwa ni kama kaka kwangu, unajua. Kwa hiyo waache tu kuongea vitu hivyo, waache kufikiria vibaya, wazidi tu kumwombea ndugu yetu akae huko mahali pema peponi, na wazidi kumwombea anko wangu, wazidi kutuombea na sisi wagonjwa pia tuweze kuwa sawa, turudi katika mitikasi yetu ya kila siku, tuweze kulisha familia zetu.
Hivi.